Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Sisi wote kila Jumapili sasa tuko kanisani.
Na ningependa sana zaidi niitwe tu Mr. Mackenzie. Peke yake inanitosha.
Hata malawyers wale wa wokovu, si mtetee Ezekiel.
Mchecheto,
Bandeko nzela, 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 nalobi nzela ya bomoi Yesu. One way.
Sio maombi ya ndimi, there is only one way ya kuingia kwa meli ya mchecheto.
I say one door, one door, I tell you one door to the heaven is Jesus. One way.
Lakini ukitaka kufika Kilifi kuna njia.
Jitambulishe haraka.
Ala, ni Fred Ngetich hapa na sina ubaya, nauliza tu tofauti kati ya Roho Mtakatifu na Roho Mtaka kitu. Mtumishi
Bwana amenituma
Paul Nthenge Mackenzie, Bwana amekutuma kwangu.
katika ujumbe ambao wewe utakukata.
We umekuja sana pasi, ama ni vile?
Sisi wote kila Jumapili sasa tuko kanisani.
Oh, sawa. Lakini rais, unamfahamu huyu pasi?
He is a terrible criminal. There is no difference between Mr. Mackenzie, who pretends and postures as a pastor.
Ala, mambo yamechemka.
Lakini baada ya uchaguzi waligundua ya kwamba kweli kuna maneno kanisani.
Okay, nasikia next week Tuesday ama ni Tuesday tunaanza tena ile kitu. Kalonzo.
That the coalition shall resume its weekly protests at the end of Ramadan, and further communication in this regard will follow.
Na huko Vihiga gavana pia anapambana.
So mi naomba hawa wote wanataka hiyo kiti yangu, lakini wajue saa hii mimi nimekalia na matako mbili
Unaomba? Ehe. Unasema unakalia na zote mbili hadi
mpaka 2027 Mungu akipenda.
akipenda. Senator, chemsha maneno.
Ikiwa amekuwa huko katika miaka 16, basi wale ma county commissioners wote ambao walikuwa huko lazima waweze ku.
Hiyo ni kukurukakara ama ni Senator Orwoba, the floor is yours.
Mr. Speaker, I'm standing here as Senator Gloria Orwoba, giving my views as Senator Gloria Orwoba.
Kuna ukweli kweli hapo, Senator?
Jamani, mtu akifa kweli wachungaji, nasema mtu akifa tuelezane ukweli.
Pastor Ng'ang'a, I mean General Commander.
Takataka, rubbish.
We, lazima kuna mtu amekanyaga waya ya commander.
Sasa huyu Pastor Ezekiel ameshikwa, hata hakuna hata malawyers wale wa wokovu, si mtetee Ezekiel sababu yeye hajapatikana, na kama amepatikana ni what is that?
I don't know.
Lakini kwa wote mnasimama hapo, you are Madam Speaker, Mr. Speaker, ninakuja uje unishike.
Oh, so ni wabunge wanalete Roho Mtaka kitu.
Mnasimama bunge mnasema ati Mr. Speaker, sijui mtu anajuana na rais, sijui mtu alionekana Ikulu. What do you mean by that? Nyinyi wenyewe ni waizi na mnikujie, ninakuja.
Mimi sitaki kukujiwa, lakini endelea.
Mnaenda kwa bunge badala ya kushughulikia yale mambo ambayo ni muhimu ya huyu mtu ashikwe, aelezane, kuonekane kama kuna leakage imeingia, chifu alijua nani. Pole pole tu mwachie mashahidi wafanye kazi. Mnakimbia bunge, Mr. Speaker, Mr. Speaker.
But wait a minute, huyu anayesababisha joto hili kupanda nchini ni nani?
Alikuwa anafanya kazi ya taxi hapa Malindi na akaendelea na taxi kwa miaka kadhaa, ndio akaja akapata wito wa kanisa.
Lakini Robert, kivyako wewe umesikia watu wakisema mambo kumuhusu kakako Mackenzie?
Lakini kama mimi kivyangu mimi sikubaliani naye kwa sababu brother yangu mimi namjua. Brother yangu hawezi ua mtu na akazika kwa sababu yeye ndiye hata mimi ndiye amenisomesha.
Mwisho wa kwisha, Mackenzie mwenyewe binafsi, himself personally, anasemaje?
The law and faith, they will fight forever.
Na hilo ni neno lilizungumzwa na nani? Na Paulo. Sasa utasema Mackenzie anapinga sheria? Unaona sasa?
Kama tu Rashid Abdallah, sisemi kitu.
Na ningependa sana zaidi niitwe tu Mr. Mackenzie. Peke yake inanitosha.
Ndio makala ya wiki hii ya Mchecheto, nami Fred Ngetich.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.